Ikumbuke kuwa mnamo Disemba 13 mwaka 2021, serikali yetu ilizindua programu jumuishi ya taifa inayohusu malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kitaifa, programu hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa ngazi ya mkoa wetu wa Mara, uzinduzi ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 na ilizinduliwa na aliyekuwa mkoa wa Mara Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda ambaye kwa hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na leo hii na sisi tumebahatika kufanya uzinduzi wa programu hii katika ngazi ya wilaya. Ndugu washiriki, programu hii inalenga kuhakikisha na kuharakisha upatikanaji wa matokeo ya chanya ya maendeleo ya awali ya mtoto kwa kuboresha mfumo shirikishi wa kisheria na kutatua changamoto za watoto wenye umri kuanzia miaka 0 hadi miaka 8 katika malezi na makuzi ya mtoto, yakijumuisha upatikanaji wa huduma bora za afya, lishe, malezi yenye mwitikio, fursa ya ujifunzaji wa awali na ulinzi na usalama wa mtoto. Washiriki watoto wanakabiliwa na changamoto mbalimbali hasa kwenye eneo la malezi na makuzi ya awali. Changamoto hizi ni pamoja na ukatili wa kijinsia, lishe duni, huduma za afya zisizo bora, malezi yasiyo bora, kukosa fursa ya elimu bora ya awali, pamoja na kukosa mazingira wezeshi kwenye jamii dhidi ya mila na desturi kandamizi kwa watoto, hasa wale walioko kati ya miaka 0 na miaka 8. Namwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Tarime Mji kupitia idara zake zote zinazoratibu programu hii kusimamia kwa uthabiti programu hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia ngazi ya halmashauri, kata na mtaa na kutekelezwa kwa mujibu wa mwongozo wake. Lakini pili, nawaelekeza wadau wa asasi zisizo za kiserikali kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye utekelezaji wa afua za watoto, hasa wale wote wanaogusa na programu hii. Nitoe rai pia kwa wamiliki wote wa makao ya watoto na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kufuata sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa na serikali na kuzingatia malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto wawapo kituoni. Nne, nichukue fursa hii pia kuwaomba wananchi na jamii kwa ujumla kuzingatia malezi bora ya watoto hasa kwenye eneo la malezi na makuzi kuanzia miaka 0 hadi miaka 8. Hapa ndipo mtoto huona, kukua, kujifunza mambo mengi yanayofanyika kwenye jamii. Nichukue fursa hii kutoa agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua wale wote wanaofanya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na kuhakikisha hatua zinachukuliwa na haki itendeke kwa watakaobainika, na pia ushirikiano kati ya wadau na idara husika za programu hii kwenye halmashauri yetu. Mara baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka rasmi kwamba nimezindua programu hii na niwatakie utekelezaji mwema wale wote wanaotekeleza na wananchi wote kwa ujumla tutekeleze wajibu wetu katika swala zima la malezi na makuzi ya awali ya mtoto kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa hatma ya taifa, kwani hatma ya taifa iko mikononi mwa watoto wetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mkoa wa Mara, na Mungu pia wabariki viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikia.
Leo siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024, tunashukuru tumeweza kuzindua mpango jumuishi wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na mpango huu umezinduliwa na mkuu wa wilaya Tarime, ambapo amesisitiza jamii kuweza kushiriki katika swala zima la makuzi, ukizingatia mpango huu unalenga afya bora kwa mtoto, lishe, ujifunzaji, malezi ya kiakili, kimwili, kihisia. Mtoto kuna namna ambapo anajifunza kutoka kwenye jamii, Jamii ndio inayolea watoto. Kwa hiyo wazazi wakitimiza wajibu wao na jamii wakitoa ushirikiano, basi tutatokomeza vitendo vya ukatili. Lakini zile idara husika za kisekta ambazo zinajihusisha na malezi na makuzi ya mtoto wakiungana kwa pamoja, kwa mfano kuangalia swala la afya ya mtoto, mtoto aweze kupata afya bora ikiwa ni kabla na baada ya kuzaliwa. Mtoto anaandaliwa tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Maana tunaangalia swala hili la malezi na makuzi kuanzia kwa mtoto wa miaka 0 mpaka 8, ambapo huu ni umri ambao mtoto anajifunza mambo mengi sana na ndio muda ambao anapata uelewa wa kujua mambo mbalimbali. Kwa hiyo jamii tunaihusisha moja kwa moja katika swala zima la malezi na makuzi, lakini pia katika kuepuka vitendo vya ukatili kwa watoto, kutoa malezi stahiki ili tuweze kujenga kizazi ambacho ni bora na kizazi ambacho kitawezesha maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Tumekuja kwa ajili ya kuzindua programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambao ni programu ya kitaifa. Kwa halmashauri ya Tarime leo imezinduliwa katika baraza la madiwani na imezinduliwa na mkuu wa wilaya. Na sisi kama wadau wa mtoto tumefika hapa kwa ajili ya kushiriki pamoja nao. Kwa hiyo tumeshiriki hapa na imezinduliwa rasmi na mkuu wa wilaya ambaye ameelekeza sekta zote ambazo zinahusika na makuzi na malezi na maendeleo ya awali ya mtoto kuweza kushirikiana kwa pamoja na kuona ni kwa namna gani wanafanya kazi katika kumwendeleza mtoto. Kinachotakiwa kwanza ni elimu. Nadhani kila sekta, kwa sababu kuna sekta ya afya, kuna sekta ya elimu, kuna maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, kilimo, wahakikishe kwamba wanaelimisha. Kwa mfano katika sekta ya afya wanahitaji kusisitiza masuala ya kujali afya za watoto. Tukija ustawi wa jamii, isisitize juu ya swala la ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pamoja na dawati la jinsia la polisi. Sekta ya elimu ihakikishe kwamba kuna mazingira wezeshi ya watoto kuweza kujifunza, kwa sababu watoto kuanzia hiyo miaka 0 mpaka 8 ni muda ambao wanapokea vitu vingi. Kwa sekta hizi zote zikiungana kwa pamoja, tutahakikisha kwamba masuala ya malezi ya watoto yanaboreka katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime.